Mkataba ambao Stephane Aziz Ki aliusain au sisi club tuliusain kwa Wydad Casablanca wakati tunamuuza ulikuwa ni mkataba wenye vipengele viwili. Cha kwanza ilikuwa ni mkataba ambao una makubaliano ya miezi 3, wakiwa wameridhishwa baada ya performance yake kwenye FIFA Club World Cup wata extend kwenda kwenye 2 years. Kwa hiyo ile miezi 3 ya kwanza kuna kiasi walikilipa kwenye club ili tuweze kutoa release letter na kumruhusu mchezaji aende akacheze, na kwa mujibu wa makubaliano ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 7 wanatakiwa Wydad wao wameshawasiliana na klabu yetu, kama watakuwa na extension maana yake wamalizie kile kiasi ambacho tulikubaliana kwenye mkataba. Kama wakiona bana tumeshindwa hapa, Aziz Ki atarudi nyumbani kwa sababu bado ana mwaka mmoja na klabu yetu ya Yanga Afrika. Kwa hiyo tulisema tuiache taarifa hiyo kwanza, kijana aende kucheza FIFA Club World Cup, na of course kuna kibunda tulikuwa tumeshapata kama club, tukasema tuwaangalie sasa Wydad na Azizi. Kwa hiyo tunasubiri hatima yao ambayo kwa mujibu wa mkataba ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 7. Kwa kufika pale wakituambia bwana hela yenu hiyo, Azizi anabakia hapa, sisi hatuna maneno. Wakisema bwana tumeona Azizi miezi 3 kwa mujibu wa makubaliano yetu imetosha, wanamrudisha kijana wetu, anaendelea kuwashona watu, wala hakuna taratibu nyingine, ni hiyo tu. Akirudi atawahi kwenye ngao.
Na dua ya kwenye ngao ni ile ile mnayoiomba.
Maana alikosekana hapa mwishoni. Kwa hiyo kama atarudi inshallah, maana yake atawahi ngao, na akiwahi ngao tukicheza na Simba, maana yake mechi wa inaanzaga na goli moja. Wataalamu wa kazi zetu zile wanafahamu. Handicap inakuwa inatafutwa pale. Kwa hiyo tayari Azizi ana lake moja, alafu mengine yanafuatia.
Yanga Sports Club imesema kocha mpya wa timu hiyo ambaye anachukua mikoba ya Miloud Hamdi aliyeondoka ameshafika hapa nchini na sasa anapitia ripoti za makocha waliomtangulia ili aweze kujenga kikosi chake. Meneja wa habari na mawasiliano Yanga Ali Kamwe amesema pamoja na kupitia ripoti hizo, wao kama timu wamepitia changamoto nyingi msimu uliopita, lakini umoja na uongozi imara umewafanya waweze kufanikiwa.
Tumeshaona wote, tumeshampoteza kwa maana ya kocha wetu Miloud Hamdi amejiunga na Ismaili. Sisi mkataba wake na yeye ulikuwa umeshamalizika. Kwa hiyo hatua namba 1 ni kujenga sasa benchi la ufundi, na habari njema kwa wanayanga, tusiwe watu wa propaganda. Tayari kocha mkuu ameshapatikana na atakuja na baadhi ya watu kwenye benchi letu, na tumepause kidogo kumtambulisha kwa sababu yupo katika kipindi muhimu cha kufanya tathmini ya ripoti za makocha wote ambao wamepita. Tunao ripoti ya Gamondi, tunao ripoti ya Ramovic, tunao ripoti ya Miloud Hamdi. Na tunapozungumza ripoti hatuzungumzi tu usajili. Ripoti ni area kubwa ya kocha kuingia kuangalia nini cha kuboresha, nini cha kufanywa hivi na kila kitu. Kwa hiyo tumempa kwanza muda afanye tathmini yake, ili tukienda sasa kwenye zoezi la usajili tuende tukiwa pia na input zake na yeye pia awe na mchango wake, ili baadaye akigarambuka aseme kwamba mimi sikushirikishwa. Sisi huwa tunashirikisha makocha kwa 100% na pengine ndio maana tunafanikiwa. Kwa hiyo naamini tutashirikiana naye na kazi hiyo ikishakamilika tutakuja sasa kumtambulisha na wanachama watamfahamu.
Kama sitakosea, hii maana yake ni kwamba Young Africans haijaanza usajili kwa sababu mnategemea kocha achukue ripoti kisha ashiriki kwenye usajili moja kwa moja.
Yes, sahihi kabisa. Yako majina ambayo tulikuwa nayo kutoka ripoti iliyopita, lakini tukasema sio busara kuendelea na huu usajili kabla kocha mpya hajaweka input yake. Kwa hiyo akiweka input yake ndio uongozi unaanza kufanyia kazi. Kwa hiyo niwaambie wanayanga wasiwe na wasiwasi. Mara zote sisi huwa makini sana linapokuja swala la kuboresha timu yetu. Na kuboresha timu kunaanzia kubakisha wachezaji bora ambao uko nao. Kwa hiyo tutafanya kila jitihada kuhakikisha wachezaji bora wa klabu yetu wanabaki, alafu tunaongeza wengine wenye ubora kuweza kufikia malengo makubwa ya msimu ujao inshallah. Na uzuri, nikikuibia siri nyingine, kocha wetu mpya anaifahamu vizuri Yanga Afrika. Anaifahamu vizuri sana Yanga Afrika. Kwa hiyo haitamuia ugumu yeye pia kudili na hilo jambo. Kwa hiyo ukiona mchezaji kabaki, ujue kabaki kwa sababu kocha ameona anaweza kumtumia. Mchezaji kaondoka, ujue huyu kocha mpya ameona huyu ni mrelease aende akatafute changamoto mpya. Kwa hiyo tupo katika situation ambayo naamini mpaka kufika wiki ijayo tutakuwa tumesha clear wale wa kuacha watakuwa wameshapewa barua zao waende wakaangalie changamoto nyingine, na wale ambao tunaongeza mikataba Tutaanza kufanya mazungumzo nao sasa ya mwisho, kwa sababu unajua wakati ripoti ya kwanza inakuja tulishaanza kufanya mazungumzo ya awali na wachezaji. Kwa hiyo tutapata tu approval ya technical bench, twende tukamalize hayo mazungumzo.